Tayib. Wakadha at-ta'atu tu'athiru fil ard, kadhalika taa inaathiri katika ardhi. Walihadha fa inna almasajid afdalu min alaswaq, na kwa sababu hii basi ikawa misikiti ni bora zaidi kuliko masokoni. Msikiti ni bora kuliko soko. Walqadimu minha afdalu min aljadid, msikiti ya zamani ni bora zaidi kuliko ile mipya. Kila msikiti unapozidi kuwa mkongwe, basi unahesabika kwamba hii haina maana kwamba misikiti isivunjwe ikajengwa upya, ikawa misikiti imeinama mpaka kuta za kuangukia watu, sio maana yake. Lakini mahali ambapo ibada imefanyika kwa muda mrefu ni aula. Haina maana kwamba sasa watu sasa wafunge safari waende kwenye misikiti ya zamani, na hili nalo pia nalo ni tatizo. Wendao sema mimi ndio msikiti mmoja ule wa zamani, sio? طيب، الثالثة jambo la tatu, رد المشكلة مسألة المشكلة إلى المسألة البينة ليزول الإشكال. Jambo la tatu ni kuyarudisha masala yenye kutatiza kwenye masala yaliyo wazi ili mushkili uondoke. فالمنع من الذبح في هذا المكان أمر مشكل، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم بين ذلك بالاستفصال. Kuchinja mahali hapa ni jambo lenye kutia mushkil, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya istifsali, akataka upambanuzi, upambanukiwe, alafu ndio hukumu inatoka. Jambo la nne ambalo tunajifunza kwenye hadithi hii, masaili yaliyomo, istifsalu lmufti idha ihtaja ila dhalik. Arabia, istifsalu lmufti ni kutaka upambanuzi mufti mwenye kutoa fatwa, idha ihtaja ila dhalik, anapohitajia hilo, kwa sababu kuna almustafti na kuna almufti na kuna alfatwa. Almustafti ni yule mwenye kutaka fatwa, anayeuliza, muulizaji, na almufti ni yule anayetoa fatwa, shekhe mujtahidi ambaye alim mujtahidi ambaye anatoa fatwa, na alfatwa ndio ile jawabu anayotoa shekhe kumpa yule almustafti. Kwa hiyo kutaka upambanuzi, mtu anakuja na swali lake anakuuliza, kwa hiyo una haja, iko haja kama ikiwa kama unahitajia kutaka kujua zaidi, taka upambanuzi, ehe, ilikuwaje, iko vipi, kwani wewe vipi? Na yule atabidi atoe upambanuzi ambao utatosheleza katika kutoa jawabu la sawasawa. Maana kuna watu wengine wanauliza maswali au hawajui kuuliza maswali. Anaweza akauliza swali ukawa unafikiria hivi, kumbe akakusudia vingine. Na wengine wanauliza maswali kwa mtego, anakutega wewe. Na wengine wanauliza maswali yavute katika maslahi yao. Kwa hiyo mufti anatakiwa afanye istifsal, atake upambanuzi, kwani vipi na vipi, alafu atoe jawabu ambalo itakuwa itaweza kukata mzozo huo itakapokuwa anahitajia kufanya hivyo. Alkhamisa, anna takhsisa albuq'ati binadhiri la ba'sa bihi. Jambo la tano, kuhusisha mahali fulani kwa kufanya nadhiri ni jambo ambalo halina ubaya, idha khala min almawani'i, itakapokuwa mahali hapo pamesalimika, pameepukana na vizuizi. Kama pana vizuizi vyovyote vile ambavyo kisheria havikubaliki, kama haya yaliyotajwa, kuwa mathalan mtu ataka kwenda kuchinja mahali ambapo watu hufanya ibada za uchinjaji lakini kwa mizimu yao, hicho ni kizuizi, haitafaa. Asadisa, almanu minhu idha kana fihi wathanun min awthani aljahiliya. Jambo la sita ni kuzuiliwa mahali hapo itakapokuwa katika mahali hapo kuna mzimu miongoni mwa mizimu ya kijahilia, walau baada zawalihi, ijapokuwa baada ya kuondoka kwake. Watu wanapotajia neno mzimu wanadhani kwamba mzimu lazima iliyoji shetani, lakini mzimu ni chochote ambacho watu hujikurubisha nacho kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni mzimu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akamuomba Allah asilifanye kaburi lake ni mzimu. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, wathanan yu'bad. Ewe Allah, usilifanye kaburi langu ni mzimu. La taj'al qabri idan, usilifanye kaburi langu ni idi.
Au wathanan yu'bad, ambayo ni mzimu wenye kuabudu. Usilifanye kaburi langu hivi, kwa maana kwamba kaburi la nabii pia inaweza kuwa ni mzimu, si kwa maana kwamba yeye pale alipozikwa ni mtu muovu, la, vile vitendo vinavyofanywa wale walioko juu huku katika mgongo wa ardhi ndio wafanya vitendo viovu. Miongoni mwa hivyo ni kumuomba yeye, wakachinja pale, wakagaragara pale, wakafanya tawafu pale. Wakifanya hivyo watakuwa wamefanya pale ni mzimu, na hilo halimpunguzii chochote mtume huyo katika ubora wake na kheri yake. Kadhalika katika watu wema, ikawa pengine huyo aliyefanyiwa hivyo ni mmoja katika watu wema, watu wakubwa kabisa katika masahaba, kama watu walivyokuwa watu wa Najdi wakilifanya kabri la Zaid ibn al-Khattab, ndugu yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, aliuawa katika vita vya Al-Yamama. Watu wa sehemu za Najdi kule wakalijengea kabri lake, ikawa wanakwenda kufanya tawafu na wakiomba kwenye kaburi lile, wakalifanya kuwa ni mzimu. Kwa hiyo sahaba hakubadilika chochote, kama vile ambavyo kuna watu wanawaabudu mitume, wanawaabudu malaika, hawadhuru chochote. Kwa hiyo mzimu sio kaona kwamba ni lazima liwe shetani. Mzimu ni mahali ambapo watu wanapohusisha kwa ajili ya ibada, wakamuomba Allah mahali hapo. Wakiulizwa wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu wao isipokuwa tukurubishe kwa Allah tupate ukaribu. Wengine ukiwaambia wanasema haulai shufaauna inda Allahi, hawa ni waombezi wetu, wajua hawa ni watu bora, sasa sisi tunapitia kwao. Umefundishwa na nani utaratibu huo kwamba sharti upite hapa? Kwa hiyo kufanya hivyo unakuwa unafanya mzimu, au mtu anakwenda kuchinja hapo, au anakwenda kugaragara hapo, au kufanya tawafu mahali hapo. Kuna makaburi watu wanayafanyia tawafu, wanazunguka pale kama vile wanafanya tawafu katika Kaaba. Kadhalika mzimu unaweza kuwa ni mti kama ni mbuyu mkubwa au mtende au mkwaju au mvule au mti wowote, watu wakaufanya mti huo kwamba ni mzimu, au pango, pana jiwe kubwa hapo, pana jipango kubwa, pengine pana majoka hapo, watu wakafanya kwamba huu ni mzimu. Anakwenda kutambika pale, achinja pale, aomba. Kwa hiyo si lazima mzimu uwe ni shetani. Kwa hiyo hapa anasema panazuiliwa mtu kufanya ibada katika mzimu, katika mizimu ya jahilia, hata kama ibada ile ilishaondoka zamani, watu walikuwa wakifanya, kisha sasa washaacha, kwa sababu ya swali la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, palikuwa hapo pana mzimu miongoni mwa mizimu ya kijahilia ikiabudiwa? Qalu la, wakasema hapana. Tutaendelea baada al-adhan. As-sabi'a al-man'u minhu idha kana fihi 'idun min a'yadihim walau ba'da zawalihi, kuzuiliwa mahali hapo, kuzuiliwa itakapokuwa mahali hapo ni mahali pa idi miongoni mwa idi zao, walau baada zawalihi, japokuwa baada ya kuondoka kwake. Yani hata kama ilikuwa ni mambo ya zamani haya, huko zamani watu walikuwa wakifanya sherehe mahali hapa. Kwa maadamu jambo hilo lilikuwepo, haifai tena wewe ukarudi ukafanya ibada mfano wake mahali hapo. Athamina annahu la yajuzu alwafa'u bima nadhara fi tilka albuq'a li'annahu nadhru ma'siyah. Jambo la nane, haitafaa kutekeleza kile alichokiweka katika nadhiri, alichokiweka nadhiri katika mahali hapo. Haitafaa, annahu la yajuz, kwamba mambo yalivyo haitafaa alwafa'u, kutekeleza bima nadhara, kile alichokiwekea nadhiri, fi tilka albuqa, mahali hapo, liannahu nadhru ma'siya, kwa sababu itahesabika kuwa ni nadhiri ya maasiya. Atasi'atu alhadharu min mushabahati almushrikin fi a'yadihim. Atasi'a, jambo la tisa, alhadharu ni kutahadhari, min mushabahati almushrikin, na kujifananisha na washirikina, fi a'yadihim, katika sherehe zao, katika sikukuu zao.
Walau lam yaqsidu, ijapokuwa hakukusudia mtu kwamba mimi makusudio yangu si kwamba nashirika na wao, mimi sio nia yangu hiyo, innamal a'malu binniyat, la, taambiwa hapana, maadamu hii ni moja katika mambo yao, basi haifai kujifananisha na wao. Al-ashira, la nadhra fi ma'siyah, jambo la 10, hakuna nadhiri katika maasi. Katika jambo la 9 ameelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ala anna husul at-tashabbuh la yushtaratu fihi al-qasd, kwamba kupatikana kufanana au kujifananisha hakushurutishi kukusudia. Fa innahu yumna'u minhu walau lam yaqsid, kwa hakika asema ilivyo ni kwamba mtu atakataliwa, atakatazwa hata kama hakukusudia. Yani katika mambo ambayo watu huyafanya mushrikun alkufari, katika hususia zao, katika mambo yao, ayadi zao na ibada zao, wewe ukashirikiana nao au ukajifananisha na wao katika jambo hilo, Uislamu unakukataza hata kama wewe hukusudia kufanya hivyo. Na pamoja na kukusudia, ma'a alqasdi yakunu ashaddu ithma, ma'a alqasdi yakunu ashadda ithma, pamoja na kukusudia atakuwa ni mwenye madhambi makubwa zaidi. Kwa jambo la 10 ni kutahadhari watu kuishi ni nadhiri, hakuna nadhiri katika maasi. La 11 ambalo ni jambo la mwisho katika darasa ya leo, la nadhra libni adama fi ma la yamliku, hakuna nadhiri kwa mwanadamu katika kile ambacho hakimiliki. Yani wewe huna cha kutekelezea nadhiri. So, kwa nini weka nadhiri? Sasa mimi nimeweka nadhiri nitaacha mtumwa, nikitokea jambo fulani basi nitakuwa nimemwacha huru mtumwa. Yuko wapi mtumwa uliye naye? Humiliki. Kwa hiyo hakuna nadhiri kwa mwanadamu kwa kile asichokimiliki. Wallahu ta'ala a'lam. Kam leo? Al-20 من شهر صفر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.